Bwana, wananchi Young Africans ni kama wameshtuka hivi baada ya kuona ni vyema sasa waongezee mkataba nyanda wao Djigui Diarra. Huenda ile migongano na mivutano ya hapa na pale na hivi ambavyo sajili zimekuwa zikisumbua kwa nyakati hizi na wachezaji wanashtuka na wanashtuka tu mchezaji ameshaondoka, basi ni jambo ambalo wameona ni haraka waweze kumwongezea mkataba golikipa Djigui Diarra raia wa Mali. Yanga wamemuongezea mkataba Djigui Diarra hadi msimu wa 2024 2025. Kwa tafsiri hiyo, Diarra bado yupo sana Yanga, bado yupo Jangwani. Raia huyo wa Mali ameongeza mkataba wa kusalia Yanga baada ya kuibuka kuwa goalkeeper bora wa msimu uliopita, lakini pia kuipatia mafanikio Yanga kubeba mataji matatu ya ushindani ikiwemo taji la kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wakabeba taji la ngao ya jamii, wakabeba kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia kusahau tena msimu huu wameanza kwa kubeba taji nyingine la kombe hilo la ngao ya jamii. Kwa maana hiyo mataji manne mpaka sasa amewezesha Yanga, na mpaka sasa amewezesha Yanga kubaki kileleni wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa mbioni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa tena kwa mara ya pili mfululizo. Lakini pia amewezesha Yanga kutinga katika hatua ya kombe la shirikisho, hatua ya makundi ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ni Djigui Diarra. Lakini Diarra nikumbushe tu kuwa alijiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu wa 2021 2022 akitokea katika klabu ya Stade Malien ya Mali, na sasa huu ni msimu wake wa pili kuendelea kuitumikia Young Africans. Ni furaha kwa wananchi, furaha kwa Djigui Diarra kuendelea kusalia na kukipiga ndani ya Yanga kwa ujumla. Tuendelee kuona nini ambacho kitaendelea kipindi hiki cha usajili na Yanga watafanya nini, aidha kumuongezea mkataba mchezaji mwingine ama watashusha chuma kipya. Wacha tuendelee kusubiri. Na hizi ni update za michezo. Endelea kwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.